Na kwingineko ni kwamba wahudumu wa matatu mjini Kericho wangali wataka serikali kupunguza zaidi bei ya mafuta ya petroli kwani wanapata hasara kutokana na agizo la kubeba abiria wachache. Martin Kosgei alifuatilia taarifa hiyo kwa makini na hiki ndicho alichotuandalia.
Naam, shukran sana Rashid Abdalla. Tunakujia moja kwa moja kutoka hapa katikati wa mji wa Kericho ambapo wahudumu wa matatu wanataka serikali kuingilia kati na kuweza kutatua kupunguza bei ya mafuta, akidai kwamba wateja sio wengi kutokana na makali ya kuzuia ugonjwa wa virusi vya korona. Ukitazama bei ya mafuta hapa mjini Kericho ni kwamba tayari katika kituo hiki wanauza mafuta ya gari inayofahamika kama Super, wanauza shilingi 94, huku ile mafuta aina ya diesel ikiuzwa 99. Tuseme hiyo ni karibu tu shilingi 100, ambao wahudumu hao wanataka sasa bei hiyo iweze kupunguzwa. Labda nitaungana nao watuambie hasa ni kwa nini wanataka bei ya mafuta ipunguzwe hapa mjini Kericho. Asante sana kwa kuungana nasi. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee.
Kwa majina naitwa Richard Atandi ama Osama. Ninafanya na magari ya matatu kwenda upande ya Kisii ama katika hii mji wa Kericho. Tunaomba sana serikali kwa sababu inaendelea kupigana na hii ugonjwa wa corona, waweze kuturudishia mafuta ifike hata kama ni shilingi 25, yani ama shilingi 65. Ndio maana hao watu hao wananchi ama hao wahudumu wa matatu waweze kuona kama ni nafuu, kwa sababu hata juzi unaona vile ugonjwa inaendelea, wamepunguziwa wateja kwa gari, na tangu wapunguze wateja kwa gari sasa inaelekea ni kama kila siku ni hasara. Kwa hivyo wakiturudishia hizo pesa at least wanaweza pata kitu wapeleke nyumbani. Kwa hivyo naomba serikali sana, na tunapigia serikali asante kwa sababu ya hii kazi yao mzuri wanaendelea kufanya, na kama ni uwezo ni heri hata wangeweka hata lockdown tuende siku 21 ili tukitoka tuende makazi zetu, kwa sababu sasa ni mateso tunaelekea, ni mateso tuko sana. Kwa hivyo ninasema serikali tuangalie kwa macho ya kando. Asante.
Naam, asante sana. Labda tuungane na mwingine. Kwa majina unaitwa nani, alafu tuelezee hisia zako.
Okay, kwa majina naitwa Rob Simon. Na hudumu na magari za K64 SACCOS ambazo zinahudumu mji wa Kericho na Eldoret na hadi Bomet pia. So kile ninachotaka kusema sasa, nataka tu kusema shukran sana kwa serikali kwa kupunguza bei ya petroli na diesel, lakini haijatosha. Hatusemi imetosha, tungeomba tu kweli kabisa iendelee kushukishwa chini kiasi kabisa, ili sisi wana matatu tusije tukaumia sana. Already tushaumia kwa hicho kipindi ambacho mafuta ilikuwa juu, lakini kwa sasa bado tunaomba kabisa, ingewezekana kama vile mwenzangu amesema ikuwe 65 ama 70, hapo tutaona kana kwamba tunataka kusaidia raia ili tupigane nasi tutoe mchango wetu kupigana na ili chango la COVID-19. Si ati kana kwamba ati hatuna la kufanya. Tunajaribu sana hata sisi kuona ya kwamba abiria pia wanasafiri polepole, licha ya wao kukaa manyumbani, bado tu tunawaambia ya kwamba unaweza enda safari lakini sio kwa kufinyana. Yeah.
Naam, asante sana Rashid. Ni hisia zake hapa akituambia maongeo ambayo angependa sasa serikali iweze kuingilia kati na kutatua. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Naam, shukran sana Martin Kosgei kwa taarifa hiyo.